Karibu kujifunza neno la Mungu. Sambaza video hii, bonya alama nyekundu. Mungu akubariki sana na kutakia siku njema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu popote pale unaponisikia. Siku ya leo nimekuja mbele yako kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Habari njema za ufalme wa Mungu, napenda kusema jambo moja. Mungu akubariki sana kwa moyo wako wa kunisikiliza. Basi ninakuomba sana, kabla tujaendelea, naweza ukabonya hiyo alama nyekundu hapo chini na hicho kikengele, na video ikawakuta watu wengi na ukawasambazia watu wengi kwa mataifa mbalimbali, ili walijue neno la Kristo, ili waweze kumtafuta Mungu aliyo hai. Kwa hiyo karibu sana katika somo hili, naye Mungu atakubariki kwa unyenyekevu wako, kwa utii wako, na Mungu aikumbuke familia yako, akumbuke ndugu zako, akumbuke marafiki zako. Pale unaposambaza video hii, basi Mungu asikuache. Mungu akubariki sana kwa utii wako. Asante sana kwa moyo wako. Twende tukalisome neno la Mungu, tukapate kujifunza neno la Mungu ni nini. Tukasome kwenye ile Misali, Misali sura ya 8 ule mstari wa 10 anasema, pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Maandiko yanasema pokea mafundisho wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu. Kwenye maisha watu wengi wanapokea vitu mbalimbali. Wengine wanapokea dhahabu, wengine wanapokea mke, mwingine anapokea kazi. Lakini anasema pokea mafundisho yangu wala si fedha. Pokea mafundisho wala si fedha. Mimi leo, siku ya leo nimekuja hapa, sijaja kukuambia kwa habari nyingine zaidi ya kukuambia pokea mafundisho wala si fedha. Mafundisho wala si fedha. Sina maana usiwe na fedha. Ina maana ukiwa na mafundisho na ukiwa na fedha utakuwa ni mtu mzuri, ila ukiwa na fedha na usiwe na mafundisho utapotea. Kuanzia leo pokea mafundisho. Misali 2:11, busara itakulinda na ufahamu utakuhifadhi. Mungu akubariki sana, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Na ukisoma ile Misali 3:13, heri mtu yule anaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Mungu akubariki, tukutane wakati mwingine tena.